Jamii inapokuwa inafanyiwa vitendo vya ukatili, athari yake ni kubwa sana kwenye jamii. Sasa sisi tunapokuwa tumeanza katika ngazi ya halmashauri kuwa tunafanya vikao, inarahisisha hata kuhamasisha kule ngazi za chini. Ndio maana nikasema mimi mwenyewe sasa naanza kutembelea kwenye halmashauri ili tuangalie ni kwa kiwango gani sisi tuna perform kwenye mkoa wetu wa Mwanza katika kupiga vita ukatili dhidi ya watoto na ukatili dhidi ya wanawake, na ukatili namaanisha ukatili wa kijinsia. Maana inawezekana hata wapo wanaume wanaofanyiwa ukatili, hata huko kwenye taarifa yenu mmeionyesha. Wale wapo watoto wa kiume na wapo wanaume ambao wanafanyiwa huo ukatili. Kwa hiyo inawezekana muanze kufanya hivi vikao na muangalie katika ngazi za kata na katika ngazi za vijiji ili muweze kuwa mnafanya hivi vikao mara kwa mara. Lakini mfuatilie vile vikao, maana nyie mkiwa mnafanya vikao mtafuatilia, mtakuwa na nguvu ya kufuatilia zaidi. Na mkurugenzi ikiwezekana ushuke baada nani, unashuka kwenye baadhi ya vikao. Maana saa nyingine wanaofanya ukatili unafanyika kwenye nyumba wanafanya wazazi, au unafanyika njiani watoto wakiwa wanaenda au kutoka shuleni, au wanaenda katika maeneo, wanaenda sokoni, wanaenda wapi? Yani kwenye jamii ile inayowazunguka, au unafanyika shuleni. Sasa katika maeneo yote ile ambapo ukatili unafanyika, je, wahusika wameibuliwa na wamekamatwa na conclusion imepatikana? Kwa mambo ambayo tulikuwa tunapaswa tujiridhishe, tuhakikishe kuwa tumefuatilia na tunahakikisha kuwa haki inapatikana. Lakini kuna ile usiri kwa watu wa taarifa. Maana watu wa taarifa sisi Tanzania sema watu wanapigana kwenye nyumba ya jirani, huyu jirani amekaa, yani haimuhusu. Wakati ukiangalia zile sheria inasema kuwa hata wewe kama unajua kuwa nyumba ya jirani wanapigana afu ukakaa kimya, au mtu anatendewa ukatili nyumba ya jirani ukakaa kimya, ina maana wewe ni mkosaji na ina hukumu yake, nadhani miaka 3. Sasa ni namna gani tunafuatilia, tunaielimisha jamii kwa wewe ukisikia jirani yako ananyanyasika au kuna mtoto ananyanyasika, nenda ukatoe taarifa. Sasa sio anakuja anatoa taarifa afu kesho imeshasambaa. Kwa leo unajua leta taarifa ni fulani. Namna gani tunawalinda watu wa taarifa? Sasa mngekuwa mnakaa, mngekuwa mnaelezana na mnafikia na mnaelewana namna ya kuwalinda hao watu wa taarifa.
Vitendo vingi vya kikatili vinaanzia katika ngazi ya familia, na huku chini ndipo ambapo sisi tupo kama kamati, si ndio jamani? Kwa hivyo tunao wajibu mkubwa sana wa kuelimisha jamii kuhusiana na malezi chanya, si ndio jamani? Adhabu zinazopitiliza kwa watoto, mifarakano ya kifamilia inasababisha sana watoto wajisikie vibaya na wakati mwingine hata kutoroka majumbani, wanakuja mitaani kutokana na hali ambazo si nzuri kwenye nini, kwenye familia. Tukiwaelimisha wazazi na walezi juu ya malezi bora, ya kwamba inawezekana mtoto wako akawa na tabia njema pasipo kumfanyia vitendo vya kikatili. Inawezekana mtoto akawa katika mstari ulionyooka pasipo kumchoma moto, pasipo kumdumbukiza kwenye shimo na kumfanyia vitendo vingine vya kikatili. Kwa hivyo hizi ni kazi za kamati kuhakikisha kwamba elimu juu ya malezi bora inafanyaje, inatolewa kule kwenye ngazi za chini. Na nyinyi kufuatilia, mkipata tetesi kufuatilia, je, hii taarifa tuliyosikia ni ya kweli? Mkifika pale hamwanzi mashtaka, sio jamani? Kwanza mnaanza kutoa nini? Elimu. Mnawakumbatia wale watu na kuweka karibu ili waweze kuwapa taarifa zaidi. Lakini pia kuendelea kuhimiza jamii kulinda ulinzi, kuimarisha ulinzi na usalama wa mtoto na mwanamke, kuona ni wajibu wao na ni swala lao la kushikilia kila siku. Sio jamani? Sio mpaka kwenye ODC, sio mpaka kwenye mikutano. Kila mnapokutana mkiwa mnatembea, tunaingia kwenye sensa. Ukipita kwenye kila nyumba usiache kutoa ujumbe ambazo unazo, sio jamani? Masuala hayo ya ukimwi utayaongelea, lakini pia na malezi bora utaongelea, athari za vitendo vya ukatili pia utafanya nini? Utaongelea.
Hitaji la lazima kila jimbo lazima wawe kwanza na mratibu wa kudhibiti manyanyaso ya watoto, halafu wawe na kamati, halafu wawe na polisi. Naona. Na kwa baraza la Maaskofu Tanzania yupo padri ambaye anashughulika, yuko TC. Naona. Kwa hiyo ndo tumeitengeneza hii, tumeitengeneza kwa jimbo la Geita. Tumeitengeneza, tumeichapisha of course, ndio maana box ziko hapa, zimefika juzi. Naona. Kwa hiyo tunategemea ndani ya wiki moja, wiki mbili tutailaunch. Halafu baada ya hapo tutaanza seminar. Tunapita kila parokia kuseminisha watu juu ya ulinzi wa mtoto.
Dhidi ya manyanyaso. Alafu baada ya hapo tutapita kila, sisi tunaita jumuiya ambayo ni kama mitaa, kila mtaa tutakuwa na kamati kwenye mtaa, kamati kwenye parokia, kamati ya jimbo. Contact. Kuna kesi ambazo ni issue ambazo nakutana nazo nyingi ambazo nilihitaji zifike ofisini kwako, ambazo zinahitaji majibu ya haraka. Mfano recently nimekutana na kesi watoto wako abused maeneo haya, na anayefanya hivi watu wa familia. Kwa hiyo ukijaribu kuingia sana ndani wanajaribu ku cover up. Si unajua tena jamii zetu zilivyo. Tunaona. Na sasa sisi kwenye policy yetu ni kwamba ikishatokea issue kama hiyo, cha kwanza baada ya kisha ingia ndio lazima tuipeleke kwa hawa na tuwape mwongozo waipeleke mahakamani.
Lakini tuangalie nini kinachosababisha saa nyingine kuna migogoro katika ndoa, migogoro katika familia. Sasa mnapaswa mwatumie wadau mbalimbali. Mnapaswa mwatumie viongozi wa dini, viongozi wa jamii, kuna wazee. Saa nyingine mnakuwa unawaita tu. Nilisema siku moja kuwa tunapoenda kama hii mtakuwa tunapoenda shuleni, tujitahidi kuwa tunakutana na wazazi. Mnapoenda mnakutana na wazazi, kwa sababu kama leo ambapo mmeona swala la utoro sio swala la sehemu moja. Ni swala ambalo lina involve wazazi pia. Sasa tunapokuwa tunaenda au vile vikao kwenye kata, vijiji vinapokaa vikutane na wazazi ili viweze kuwaelimisha na wenyewe wawe na huo uelewa. Lakini kwenye usuluhishi viongozi wa dini, kwa sababu kama kuna migogoro ya kindoa, migogoro ya kifamilia inaathiri sana hata malezi ya watoto. Unakuta baba anapompiga mke, saa nyingine ule hasira zinaenda mpaka kwa watoto. Au mke anapompiga baba, tuchukulie. Kuna video fulani ilionyesha kuwa mama amepigwa, alipopigwa akaenda akampiga, sio alimpiga mtoto, sio alimpiga ofisi girl, akamalizia hasira kwa paka. Kwa kila mtu anakuwa anaenda na level yake. Kwa anapofanywa ukatili wowote au kipigo kinapoenda kwa mtu yoyote, yule naye ana sehemu yake ya kwenda kumalizia hasira zake. Au ile ilikuwa inaonyesha pia binti ananyanyasika, sasa anatuma watu maji ya kunywa, anayatemea mate kutokana na manyanyaso anayopata kutoka kwa bosi wake. Sasa unapokuwepo huu ukatili, huo ule ukatili huo hauishi. Ule ukatili huo unaenda kwenye ngazi mbalimbali. Kwa hiyo ni vema tukawa tunakutana na makundi mbalimbali ili iangalie namna kuwa yanasuluhisha hii migogoro kwenye ngazi ya familia, kwenye migogoro ya